Wananchi wakiwa kwenye kilele cha furaha baada ya kumrarua bingwa kutoka nchini Algeria wa msimu uliopita CR Belouizdad goli 4 kwa yai. Sasa washabiki wa Yanga ndo wanatamba muda wao kuzungumza yale yote yaliyojaa kwenye moyo wao, na huyo mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga, unaona amevaa kibegi cha Yanga, lakini hapa kuna herufi imeandikwa BBD huku amechora mwili wake sehemu kubwa kabisa. Huyu ni mwanangu ambaye nakutana naye sana viwanjani, mwanangu kabisa kutoka maeneo ya Kigamboni. Mwamba, hebu akumbushe jina lako nani Mwamba?
Jina langu naitwa Nuhu. Kimchezo, kimpira Dickson Job. Kimpira naitwa Jobu. Mpaka sasa hivi mtaani kote ninaitwa Jobu, na ninapokuja hapa uwanjani naitwa Jobu. Ndo jina langu la sasa hivi.
Nataka sasa unipe hadithi fupi. Kwako kilichotokea hapa, ulikuwa unahisi ni ndoto ama ulikuwa unaamini Yanga kwa kiwango chao walistahili kufanya hichi, kufanya mauaji haya ya kimbari?
Wakati natoka nyumbani, mke wangu mimi Nikolo ni uji uji. Wakati natoka nyumbani aliniambia, leo kama ukifika huko ukapambwa, ukapakwa rangi, leo mimi sikuogeshi na uhakika unarudi ukiwa umefungwa. Nikamwambia na kuahidi na kwenda kupaka rangi kama kawaida yangu, na ninarudi nikute umeandaa maji ndoo tatu utakazoniogesha mpaka mwili wangu wote ung'ae, nikiwa na uhakika kwamba tunapokuja hapa uwanjani leo Mwarabu anapigwa chuma zake tatu zinakaa pembeni, tunamwambia tunacheza mpira sasa, tuangalie anayepita kwenda robo ni nani. Ndo kilichotokea, tatu zake kala zikakaa pembeni, tukacheza mpira, kawekwa chuma kimoja, rudisha basi, hakurudisha mpaka dakika 90 zinaisha. Mpaka sasa hivi tayari niko robo mimi. Yeah.
Bwana wife, kwa sababu Nikolo umesema uji uji. Uji uji na maana gani?
Uji uji ni mshabiki wa uji uji aliyetangaza hilo jina la uji uji. Alisema wametoa chuma wameleta uji, wamemtoa Baleke wameleta uji, au wakina Jobe, sijui wakina Kobla, sijui wakina nani. Shabiki mwenyewe wa uji uji ndo alisema kwamba wametoa chuma wameleta uji uji, na mimi likanikaa kichwani kwamba jamaa sasa hivi ni uji uji, sio vyuma tena, ni uji uji.
Lakini wewe ukiwatazama kweli ni uji uji. Na wao wanaitafuta robo finali.
Wanatamani kushangilia kama sisi, nafasi hawaipati. Wanakuja uwanjani kushangilia ili mradi tufungwe sisi, lakini wanabaki tu kutoa mimacho tu na meno yao wanakenua tu, sisi tunashangilia. Sasa hivi hawana cha kusema. Walikuwa wanasema tulikuwa shirikisho, tulikuwa ni wadogo, wakatukaribisha njoni kwa wakubwa. Wakubwa kila siku wanachapika, hawana la kusema mpaka sasa hivi. Yeah.
Nataka uniambie mwanangu, kwa kupewa Pacome Day kitaalam zaidi, Pacome alivyocheza leo mgongoni, yuko mgongoni. Bwana hatari. Muona wananchi, hii ni rangi mtazamaji. Yaani sio kama mama yake mzazi kamzaa hivi. Hii ni rangi ya wananchi, kumaanisha kwamba mapenzi mubashara kitaalam zaidi. Jezi nambari 5 ni shabiki wa Dickson Job, hapa chini ndo zaidi. Pacome Day. Kuna hapa katikati kulikuwa watu walikuwa wanamlinganisha, wanafananisha na Chama. Unafikiri kuna haki tena ya kumlinganisha Pacome na Chama?
Kuna mtangazaji mmoja, nimesahau ni mtangazaji wa redio gani, alishamaliza shughuli ya kila kitu. Alisema yeye ni baba wa viungo vyote Tanzania. Yeye ni baba wa viungo wote Tanzania.
Yaani Pacome Zouzoua unamzungumza hapa.
Zouzoua ni baba wa viungo wote Tanzania. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo hapo, kamuulizeni mtangazaji aliyetangaza. Nimesahau ni redio gani. Alisema ni baba wa viungo wote Tanzania.
Yaani akiwa anamaanisha mpaka viungo vya pilau, si ndio?
Mpaka viungo vya pilau, mpaka nyanya, mpaka tomate, mpaka sijui nini, sijui nini, sijui nini, mpaka bilinganya ndani, lakini yeye ndo baba wa kila kitu. Maana yake hizo kachumbari zingine hizo hapo za uji uji, hizo kachumbari za Ihefu, hizo kachumbari za Mji Mwema pale Kigamboni pale, ile kuna timu moja inaitwa Boda Boda pale Mji Mwema, wote wakikusanyika, yeye ndo anawafundisha, mimi ndo baba yenu, nyinyi ndo watoto, mnasemaje?
Maana yake
Yeye ndo baba wa viungo wote.
Kumbe ndo maana yule mmoja naye ka bleach upande wa pili Anamwiga baba yake, si ndio?
Wanaiga, wanajaribu kwamba baba yupo hivi na sisi ngoja tumuige baba. Sawa, mtoto kumuiga baba sio mbaya, acha waige, acha waige. Siku akifanikiwa haina shida, sisi tunawakaribisha wajipake na wao bleach tuwaone kama watafanana na baba wa viungo wote Tanzania.
Kwa sasa hivi nasikia wanaogopa kusema kwamba mnawapiga vibonde, maana na wao mpigwa 5 na leo kapigwa mtu 4 wa kimataifa.
Lazima waogope. Sasa wewe utamwambiaje yule polisi Tanzania akapigwa chuma 5?
Unamwambia, unamsemaje yule ni kibonde wakati na wewe ulipigwa 5, unasemaje? Huyu utasema kafungwa 4. Ukisema kafungwa 4 tunakuuliza wewe ulifungwa ngapi? Manake wewe ni kibonde kuliko huyu. Wewe ni kibonde kuliko huyu. Sisi ndo wababe. Na leo ana bahati, tulitaka aingie kwenye rekodi ya timu 8. Ana bahati huyu. Leo ana bahati. Ana bahati. Angeingia kwenye 8, zile timu 8 angeingia leo, lakini ana bahati. Mimi namshukuru. Kisasi kimelipwa na sisi tumesonga mbele, tumekwenda robo. Hatuna shida. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Poa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.